To my channel. And also press this bell icon.
Tafakari. Mpira ni mchezo wa hisia, matokeo yanauma. Leo anafanyiwa Simba wastaarabu, wanakubali, wanaondoka, wananyosha mikono. Kesho kuna mtu mwingine atafanyiwa sio mstaarabu, atakwenda kufanya maamuzi ambayo hastahili kufanywa.
Wanasema kama mmesharidhika hivi, yani kama mmeshaona kwamba kama Yanga hamuwawezi.
Nani wanasema? Nani wanasema? Nani wanasema?
Baadhi ya watu wakwambia Simba.
Nani?
Baadhi ya watu wanasema wakwambia
Nani? Nani anasema?
Nyie ndio mmepublish
Simba sasa hivi mmeshaona kama kwa Yanga tayari mambo yashakuwa magumu, yaani ni ngumu kumfunga Yanga.
Nani? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Kwa msaada wa Kayoko. Kwa mbeleko.
Dakika 90 sisi zimeonekana. Performance ya Simba simeonekana. Kwani mwandishi uliangalia mpira au kuangalia? Wewe mwandishi uliangalia mpira kuangalia?
Basi namna hiyo sisi tunakujaga mpirani, na maana mtu
Mwandishi uliangalia mpira kuangalia?
sisi tumeanza kuangalia
Tuliangalia wote.
Tuliangalia wote.
na Yanga toka
Wewe katika mtazamo wako tafsiri ya sheria 17 ilikwenda kutafsiriwa?
Mimi ndio maana nimekuja kukuuliza wewe.
Kibadeni anapiga hata
Na mimi nataka nikuulize wewe, sikuangalia wewe, uliangalia umesema sheria 17.
Wewe ulikuwa uwanjani mikoa ile.
Nasema hivi, wewe kuwepo uwanjani? Wewe kuwepo uwanjani?
Tulikuwa wote.
Sawa, tulikuwa wote. Wewe sasa mwenzangu, uliona sheria 17 imetafsiriwa vizuri?
Na ndio maana Mikoi maiki hiyo nimekuwekea wewe.
Niwaambie tu waandishi wa habari, tukitaka kusaidia mpira wetu ukweli lazima tuzungumze. Kazi mwandishi wa habari ni moja tu. Uandishi wa habari ni taaluma. Unapotumia taaluma yako vizuri unaenda kujenga, na ukatumia taaluma yako vibaya unakwenda kufanyaje? Kubomoa. Nanyi kwa sababu ni kioo cha jamii, nendeni mkasimamie kuzungumza ili mabadiliko yawepo katika mpira wetu tuweze kufanyaje? Kusogea. Leo mwandishi, kama hutaki kusema ukweli, kinachosababisha uogope nini?
Nauli.
Nini?
Nauli.
Guys, uandishi wa habari ni taaluma.
Nauli.
Usaidieni mpira. Semeni. Mnachogopa nini? Yaani leo mnaona katika Tanzania milioni 60 Kisugu ndio kusemea mpira peke yake. Kwa nini hamkuona watu waliovurunda katika uwanja? Mkuona? Guys,
Mmeonewa.
niwaombe sana mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport team. Ligi ni marathon, inshallah malengo ya Simba yatakwenda kutimia.
Juzi tulizungumza ukasema ya kwamba mtatumia kila njia, hata kuroga mtaroga kuhakikisha mnashinda.
Mistake tu. Mistake tu.
Tumeloga. Tumeloga na tutaendelea kuroga.
Kushindwa kwa msaada wa maamuzi.
Ila wewe umeona maamuzi yaliyokwenda kufanyika ndio amekwenda kuamua.
Mwendelezo wa ligi unauonaje baada ya kudondosha mchezo wa kwanza, kufungwa mchezo wa kwanza dhidi ya mtani wako?
Maelekezo. Mpira unachezeshwa kwa maelekezo. Maelekezo.
Unasema
Mmeshaanza kudondosha alama kwa kufungwa mchezo wa
ligi ni marathon. Hii ni mechi ya kwanza, kutakuwa na mechi ya marudiano. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, muda utafika, tutakaa kama chini kama Simba, tutatafakari, tutakuja kupambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nafikiri tutapata matokeo.
swali mbele.
Unashangaa mara nne tumewafunga mara tano.
Tumesikia watu wengi wakilalamika kuhusiana na referee ambaye amechezesha mchezo huu wa leo. Kwako wewe nao unaungana nao au wewe una hoja tofauti na?
Mara tano. Sasa mara nne
Nimeshalijibia hilo brother, na nimeshazungumza hilo.
Shajibu. Falia kila mtu kaona.
Na mara ya nne mfululizo unapoteza dhidi ya Young Africans. Unaweza
Hilo nao mwandishi nimeshajibu. This is football.
Kwa msaada wa maamuzi.
Au ulichelewa kaka?
Kwa msaada wa maamuzi.
Nilijibu hilo.
Kama una jazba hivi Kisugu leo.
Wewe ukuniuliza hivyo?
Sijakuzoea hivi.
Ukuniuliza?
Jazba lazima unafiwa na mkeo.
Sikujibu. Nimesema tumekubali kupoteza mchezo mbele ya watani mara 4 mfululizo, tumekubali kama ya mpira. Tunarudi tunajipanga, tunaangalia na mechi
Mwamba Lusaka piga faulu moja matata sana. Mlisema mzee yule.
No comment.
Ha?
Simzungumzii mchezaji wa mtu, nazungumzia mchezaji wangu. Zungumzia Deborah Fernandez, kazi aliyofanya. Zungumzia Ateba, kazi aliyofanya. Nenda kazungumzia Charles Dan Ahoua, kazi wanaifanya wachezaji wetu vizuri. Kuna watu wanalazimika kuwashusha. Inshallah tutakuja kukutana katika mechi nyingine.
Na angekuwa makini mkono mpira
Bwana miko shukrani.
Kisugu, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
ulikuwa upo nje.
Chama kilikuwa
Niwapongeze sana kwa mapenzi makubwa ya timu yao, endelee kuisupport.
Yanga wachezaji wao wale.
Piga mpira timu mtani gani? Si mtu ndio Yanga. Simba tumepambana, Simba imecheza mpira mzuri, tunatoka hapa uwanjani japokuwa tumefungwa lakini bado tuna timu nzuri.
Timu bado nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama kikosi chako sasa msimu huu.
Kikosi changu ni kizuri na nina matumaini ya ubingwa.
Lakini mechi ya 4 hii.
Sawa, hata kama nne, kwani ligi ndio inaisha? Si ndio kwanza ligi ndio kwanza ligi inaanza, yani ligi ndio kwanza inaanza. Sio kwamba ligi iko mwisho.
Nani amekukosha?
Be?
Nani amekukosha leo?
Wapi?
Timu nzima kwa sababu wote wamepambana, wamecheza mpira mzuri, mashabiki tunaondoka tumefurahi. Huyu ya mpira tu, yani kwamba mpira tumefungwa ni matokeo, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw, hivyo.
Ha?
Ndio.
Kwa namna sasa ukiitazama ligi, mechi iliyotoka umetoka sare, mechi hii umepoteza.
Mechi iliyotoka tumetoka sare, tumepoteza, bado tuna mchezo mgumu dhidi ya Prison. Kwa hiyo tunaomba Mungu, kwa sababu mechi zenyewe ziko jirani. Leo tumecheza tarehe 21 itakuwa tuwe Mbeya tucheze. Kwa hiyo kikubwa tunachoiombea ni timu yetu iende ikapambane tupate point 3.
Chama kama anajua baada ya kuingia
Chama ni mdudu gani unanitajia wewe?
Clatous Chota Chama.
Hapana, nitajie kina OKJF, unatajia Chama nani?
Kaja kubadilisha
Usinitajie mchezaji ambao hanihusu. Wewe nitajie mchezaji wangu.
Lionel Ateba.
Yaani wewe nitajie mchezaji wangu, nitajie, yani nitajie wachezaji wangu wanaonihusu, wakina Musaka Mara, wakina Ateba, ndio nitajie, usinitajie mdudu mwingine ambaye simjui.
Lionel Ateba. Isingekuwa Kayoko.
Yaani ninakwambiaje, si hata yani unaponihoji unanitajia mchezaji fulani, umemwona nani?
Refa amesababisha yote kutokea. Isingekuwa Kayoko leo manake mnyama angepata
Mapema mbona mpira umechezwa mzuri kabisa na wao uliona kabisa kuna foul zilikuwa zinaonyeshwa the live za kina Kibdis. Kibdi kadondoka mara ngapi kule?
Kwanza tumepata penalti ngapi?
Lakini refa bado anapeta. Mtu mpaka aumie.
Tumepata
Wachezaji wanakuja kama wana maelekezo. Wachezaji wanakuja wanaumiza wachezaji. Katoka nani? Beki wetu katolewa. Yaani sabu zimekuja.
na zake Hamza.
Kuna sabu za lazima. Wanakuja wanacheza mpira kama ametumwa, mpira kama maelekezo.
Tusifanye mpira siasa,
Bado refa hafanyi fair. Bado refa hafanyi fair. Refa hajatufanyia fair. Ramadhani Kayoko. Yaani Ramadhani Kayoko mimi kwangu mimi.
tusifanye mpira.
Goli limeingia. Sawa. Kibu Denis kapiga goli la kichwa limeingia goli, ni goli la wazi kabisa ambaye kila mmoja anafahamu ni goli. Lakini kwamba ndugu yangu amesema kwamba shida kubwa nchi hii sasa imeingiliwa. Haiwezekani kwamba marefari, huyu refari hajawahi kuchezesha mechi ya Simba na Simba tukashinda. Mechi zote tunafungwa. Sawa. Ni Yesu tumeshinda ni sare. Na leo mechi mkiangalia leo waandishi wa habari mmeona vizuri. Simba tumecheza mpira safi na tumepata matokeo. Goli tumefunga wamekataa. Kibu Denis kapiga faulo ya ndani ndani kabisa ya 16 refa ametoa nje. Sawa. Sasa mnataka kwamba Simba tufanye nini? Kama wataki kwamba Simba ishinde waseme. Yaani TFF waseme bwana Simba sasa hivi hawataki fanyaje? Kwamba Simba tushinde. Kwa sababu haiwezekani kwamba Simba tunacheza mpira mzuri na mpira mzuri ambaye kila mmoja ameona. Lakini tumeshambulia vizuri, tumetengeneza nafasi nzuri, lakini pia tumefunga goli. Lakini hata bila goli Ateba amepigwa faulo ndani ya 16 na ametoa nje. Mnategemea nini?
Ubora wa Yanga pia umeamka.
Yanga wako bora kwa sababu mchezo unaanza mpaka namaliza. Mimi nimeutawala Simba. Ubora wanasema wana mibebeo. TFF wana kitu watuambie. Na mwisho wa siku ikiwezekana mechi ijayo ya Simba na Yanga, naomba watu heshimu TFF, Simba watu heshimu. Sawa. Refari wamtoe nje. Refari wamtoe nje. Lakini hatuhitaji marefari wa Tanzania kwa sababu mwisho wa siku tutawachomea nyumba zao moto. Watu hizi. Mwisho wa siku tutawachomea hao marefa nyumba zao moto kwa sababu tunajua mpaka wanakokaa. Watu zingua. Inaniuma, inaniuma. Sijatoka mkoa, nimetoka mkoa, nimetoka Tegeta huko. Tegeta, unakujua Tegeta? Mbali. Lakini angalia kila siku mimi nakuja, mbona ishara hii? Ah, unaona ishara? Nilikuwa nawa na tayari Kibu na umesikia? Tayari Kibu alishanionyesha kwamba tayari mke wangu nimeshampata. Mwisho wa siku refa amekataa.
Umeaibika leo.
Ndugu yangu.
Ili unarudije nao nyumbani?
Sina namna kwa sababu mwana soka. Na soka nalifahamu. Ila tu kwamba naama nchi. Naama. Hii bango la Mama Samia. Naama nchi. Naama nchi. Nenda kwa Pididi.
Refa wa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu marefa anachezesha kwa kukariri. Mpira uchezesha kwa kukariri, mpira uchezesha kwa sheria. Kwa sheria ndio tunasema uwanjani ndio zinatakiwa zitekelezwe. Mpira kuchezesha kwa kukariri unaharibu kila kitu.
Kwa leo kwa kakariri.
Anakariri, hawezi kuchezesha mpira, ila anakariri. Anajua kama kukugonga umefanya rafu, kucheza tafu anajua umefanya rafu. Hamna mpira huko hivyo. Mpira unatakiwa uchezeshe kwa haki, chezesha kwa sheria tunavyohitaji.
Lakini mtani anasema naye kanyimwa penalti.
Akanyimwa penalti wapi? Ndio nakwambia Kayoko hamna refa wa kuchezesha Simba. Mimi naomba TFF walisikie hili ombi langu. TFF najua waadilifu, wasikivu, watalisikia hili ombi langu. Wafanye mechi ya Simba na Yanga kama kuna uwezekano, kama kuna sheria au kuna kipengele cha kubadilisha.
Refa atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga dabi. Uelewa? Huu ni ujinga, tunafanya ujinga. Yaani marefa wanachezesha wanakariri tu, ni ujinga. Elewa? Sisi tunakuja tunatumia pesa nyingi, umeelewa? Tunatumia pesa nyingi, tunakuja kuangalia Simba yetu, tunakuja kuangalia mechi ya Simba.
Unajichora.
Ndio hivyo. Mimi siwezi kupigana na mtu kwa sababu ya football. Unajua mpira ni upendo na furaha. Michezo ni Simba ni nguvu moja. Tunabakia bado tunabakia kuipenda Simba hata iwe vipi.
Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Elewa? Tunabakia, ila nakwambia hivi kwamba lazima wajiangalie, lazima wajiangalie kwa upande wa marefa. Lazima wajiangalie sana.
Leo kwa Simba mlifanya vizuri, mlicheza vizuri, nafasi mlitengeneza, lakini kama ubaya ubwela ulishindikana mbele ya Yanga. Nini hasa shida?
Shida ndo kama ninavyokuambia, waamuzi wetu hawako makini sana. Hawako makini sana waamuzi wetu. Najua uchezeshaji wa mpira usifuate, usikariri, fuata mpira unavyotaka. Unaelewa? Mpira unafuata sheria, ukifuata sheria kila kitu kinakuwa sawa. Kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Kwa mimi nachoomba narudia tena hili kwa uchungu sana. TFF kama kuna uwezo wa kufanya.
Ila ile free kick wanasema imepigwa na Chama ile mwamba. Na kutoka kwenu mkasema
Yale ni makosa ya kimchezo. Mchezo wa mpira ndivyo ulivyo na makosa. Tumefanya makosa madogo tumeadhibiwa, lakini nakwambia kwamba refa sisi Kayoko hatufai kuchezesha mechi zetu. Elewa, sisi tunakuja kuangalia mpira, mpira burudani. Nataka tuangalie mpira ili turizike. Kama tumefungwa tufungwe tumerizika.
niliamini leo mlikuwa mnaondoka na alama tatu.
Mimi nilikuwa naamini Simba inaweza kushinda kwa 100%. Lakini mechi ilikuwa ya kwetu. Elewa. Tulishashinda. Ni refa mwenyewe tu. Yaani refa tu. Mimi nilikuwa naamini kabisa kama Simba leo anatoka na ushindi. Elewa. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba refa TFF wafanye utaratibu.
Sawa, na kwako maoni yako.
Yeah.
Ya, yani.